Tuliona kuna watu walikuwa wanapinga uteuzi ya mawaziri kutoka upinzani, wengi haswa wakipinga uteuzi wa Ali Hassan Joho eti kwa sababu alipata D. Hizo ni upuzi, hizo ni upuzi. Ni kweli Joho alipata D minus, lakini hiyo D yake akaifanyia kazi. Sahihi is worth 2.3 billion. Wewe uko na nini ambao unapinga? Uko na nini? Na A yako uko na nini? Tuache wivu ndogo ndogo. Joho ametosha kuwa waziri, ametosha. Na sisi kama watu wa Mombasa, kesho hatutaki maandamano. Tukupate barabarani wewe, tukupate kesho Mwembe Tayari, tukupate Posta, tukupate Mapembeni. Hey, my friend, hautaamini. Sisi wa pwani tushapewa chetu, tushapewa chetu ambao ile mwanzo ilikuwa tunapigania tupewe, na Joho amepewa. Na Joho akipewa, si vijana tuko sawa. Tuliona wakati wake akiwa governor, vijana waliandikwa kazi wote, na wakati Joho anaandika watu kazi, uambiwi lete certificate, unaambiwa kuja na ID. Joho aliandika watu na kazi na ID peke yake, whether you are qualified or you are not qualified, uko kazini, mwisho wa mwezi mshahara. Na tunataka kaunti zingine zote zige hiyo mfano. Mambo ya kuambia vijana sijui lete certificate, sijui experience ya miaka 5, hiyo hatutaki. Vijana wanaambiwa walete good conduct. Kazi inapoitishwa, inapotangazwa, lete good conduct.
One minute.
Tulete good conduct. Good conduct una apply leo, inakuja baada ya mwaka. Tutaileta saa ngapi? Hatutaki maandamano kesho. Na Joho ambaye mlikuwa mnamdharau, sasa ni waziri. Kidogo kidogo mtapata ni deputy president, Gachagua anakuwa impeached. Joho anawekwa hapo. Kidogo kidogo Ruto nyumbani, Joho yuko hapo. Msicheze na Joho nyinyi bwana. Joho ni smart. Hii Ruto mwenyewe anamwogopa. Mkitaka kujua Joho, ulizeni Uhuru Kenyatta alifanyiwa nini Mombasa. Asante.
Thank you.
Niseme hivi, kwa ile mambo inafanyika katika ODM, ndio hiyo mambo inafanyika kwa nchi sahihi, sababu hawa wazee hawataki kuona vijana wakiongoza. Hawa wazee wamekuwa selfish. Ukiangalia wale watu wote walifanyiwa vetting, wale watu ukifanya hesabu yao wote wako more than 10 billion. Mtu ako na 10 billion. Personally, Oparanya amekuwa minister for 15 years. Oparanya amekuwa MP, amekuwa CS wa devolution 10 years. Oparanya amekuwa governor 10 years. Sasa Oparanya saa hii tena amepewa Minister of Cooperation. Oparanya akipewa Minister of Cooperation inamaanisha sasa sisi hata wao wasichana warembo hatutawaona, sababu Oparanya anaenda kuchukua wote. Oparanya msichana mpitangi. Sasa akiongezwa pesa na ako na pesa, sisi tutapata hata msichana kweli? So Wakenya inafaa tufunguke macho. Mimi nasema hivi, mimi mambo ya mama CS wote MP, mjue hawa vijana watawasalimia, sababu tuliwaambia watu wakikuja muwakatae. Kwa sababu kwa nini walikuwa reshuffle alafu bado warudishwe? Mtu ako worth billions na anapewa kazi. Wewe kijana utapata kazi lini? Utapata kazi lini? Unazidi kuimba mtu, unasema sisi tumepewa. Huyo mtu amepewa ile anataka ingie kwa serikali ili achunge ile mali yake, ndiye azidi kuwaibia vizuri. Wewe utapata kazi lini? Saa hizi sisi tunasema, na mimi nasema bila kuogopa, Gen Z tuko nyuma yenu, na kesho ingieni kwa barabara, kwa sababu mnapigania uongozi wa kesho. Tunataka ingieni straight. Sisi hatutaogopa hapa. Mnasema ati kwa sababu ati Raila ameingia kwa serikali kijana asiongee. Sisi tutapata kazi lini? Vijana mtapata kazi lini? Watu wamesoma. Mtu kama amekuwa kazi anarudishwa kazi, wewe utapata kazi lini? Uko na right ya kupigania demokrasia, na hata kuna wale walipigania demokrasia ndio tuko na hii uhuru. Hakuna kuogopa hapa na kuabudu watu.
Hiyo wakati imepita, na vijana, wacha muambie hivi, nyinyi simameni imara na mpiganie haki yenyu, hakuna kuogopa. Na naomba nikiimba hii wimbo mrudie, vijana msilale, vijana msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Wacha Wasubaru wanikujie. Asanteni sana.
Thank you.